Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza neno jekundu ambalo limeandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kupepesa, kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako popote ulipo. Bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, na mimi pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na mabingwa wa nchi sasa hivi, neno limeweza kukamilika kama wanavyopenda kujiita wao, mabingwa wa nchi wameweza kuchukua msimu huu 2020-21. Hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi ambao wameweza kutimiza mara yao ya nne, huku akiweza kumwacha Young African ambaye yeye alikuwa ameweza kuweka rekodi yake kuweza kuchukua misimu mitatu mfululizo, na wekundu wa Msimbazi na wenyewe wameweka rekodi yao mpya ya kuweza kuchukua mara nne mfululizo. Hapa nazungumzia Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo imeweza kumalizika kwa siku ya juzi. Hapo umeweza kushuhudia mitanange ikiweza kupigwa, walioshuka daraja, waliokwenda klabu bingwa wameenda. Hapo nazungumzia Simba na Yanga, utaweza kuwashuhudia msimu ujao. Sasa unafahamu kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club wenyewe wanapenda kukiita kikosi kipana, kikosi ambacho kimesheheni mabilioni ya pesa kwenye swala la usajili wa wachezaji ambao wameweza kuwa pale ndani ya kikosi hicho. Wameweza kushuhudia msimu huu majina makubwa yakiweza kuingia ama kutajwa kwenye kujiunga na vilabu vikubwa barani Afrika, huku madau yao yakiwa ya pesa ndefu sana. Imagine kuna mchezaji mpaka anauzwa bilioni 2.1. Unaweza kutegemea kwamba ilikuwa itegemewi kwamba kwa soka la Tanzania inaweza kafikia hapo, lakini kwa wekundu wa Msimbazi wameweza kufanikisha hilo. Sasa unafahamu maboresho ya wekundu wa Msimbazi msimu ujao yameanza kuendelea, wanaanza kupunguza watu kule ndani, watu ambao wanaona kama msimu ujao hawastahili kubaki pale wameanza kupunguza. Na unaambia kwamba kuna majina ambayo yametoka ya wachezaji ambao wametemwa kwenye msimu huu ulioisha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na mimi hapa nikaona nikuweza kusogezea hapa hapa Winner Media uweze kushuhudia na uweze kufahamu majina yapi ambayo yameweza kutajwa ndani ya kikosi hicho kuhusiana na swala la kuweza kutemwa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa kuanza, niko na Jonathan Mkude. Unafahamu Mkude amekuwa na matatizo na klabu ya wekundu wa Msimbazi, matatizo ya kinidhamu ambayo yamempelekea sasa hivi kuweza kukosa michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kukosa hata pia fainali ya FA, kukosa pia michezo mingine ambayo ilikuwa ikichezwa hapa katikati kutokana na matatizo yake kinidhamu, na mkataba wake unaelekea mwishoni, na Simba haina dalili yoyote ya kuweza kumuongeza mkataba huyo mchezaji huyo wa klabu hiyo. Kwa hiyo unaambiwa Mkude ni miongoni mwa watu ambao watakaoachwa msimu huu na msimu ujao utakuweza kuwaona ndani ya kikosi hicho. Mtu mwingine ni Ibrahim Ajibu. Unafahamu kwamba Ajib aliweza kuomba mwenyewe kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho baada ya kuweza kuonekana kama hana manufaa mbele ya kocha Didier Gomes da Rosa. Ibrahim Ajibu msimu huu amecheza mchezo mmoja tu, kwa hiyo unaweza kushuhudia, imagine mchezaji kama Ibrahim Ajibu anacheza mchezo mmoja tu kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo akaona ni bora aondoke akatafute maisha yake mengine. Mtu mwingine anazungumzia Gadiel Michael, ataondoka ndani ya kikosi hicho kutokana na kutokuwa na umuhimu. Mtu mwingine na hapa anazungumzia Perfect Chikwende. Chikwende pia ni miongoni mwa watu ambao hawatakuwepo msimu ujao kwa sababu klabu ya wekundu wa Msimbazi imeweza kumtoa kwa mkopo kuelekea kwenye timu aliyotoka. Hapa nazungumzia FC Platinum, ndio ataweza kurudi. Kwa hiyo ataenda kuangalia tena maisha mengine kuweza kujipanga msimu ujao unaofuata, kama atakuwa fiti ataweza kurudishwa ndani ya kikosi hicho, lakini msimu huu unaofuata hataweza kuwepo kwa sababu anamtoa kwa mkopo. Mtu mwingine nazungumzia Ame. Ame pia nafasi yake imekuwa ni ndogo mbele ya kocha Diego Gomes da Rosa, na ameweza kuambia klabu kwamba ni mchezaji mzuri, lakini kwa kikosi kipana aende akaangalie maisha mengine au akajifue zaidi ili aweze kurudi katika ubora mwingine. Mtu mwingine ni Pascal Serge Wawa.
Wao mkataba wake umeweza kuisha na klabu ya Wekundu wa Msimbazi dalili za kuongeza hazipo, kwa sababu unaambiwa wameshaweza kusajili beki moja mashine kutoka nchi za nje huko. Kwa hiyo utaweza kushuhudia kwenye utambulisho. Kwa hiyo Pascal Sergio Wawa hayupo Wekundu wa Msimbazi. Mtu mwingine ni Amisi, hapa nazungumzia Andemla. Andemla hatakuwepo pia katika kikosi hicho msimu ujao, kwa sababu katika orodha hii imeweza kumtaja na kuweza kumgusa. Ni mchezaji mzuri, lakini nafasi ya kikosi hicho akimuhitaji kwa sababu ina maboresho makubwa ya kuweza kusonga mbele, na ikitizama umuhimu wake hauonekani pale Wekundu wa Msimbazi, japokuwa ubora wake ni mkali. Bana, hii ndio orodha ya wachezaji ambao wametemwa msimu huu kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Weka maoni yako hapo chini kwenye.